Siri zimevuja MBAPPE kutua timu hii pale EPL. Tetesi za kushtua zinasema kwamba Chelsea wapo mazungumzoni na Real Madrid kwa ajili ya usajili wa Kylian Mbappe. Tetesi kubwa zimezua gumzo duniani kote mara baada ya taarifa kuenea kuwa Chelsea wapo mazungumzoni na Real Madrid kuhusu uwezekano wa kumsajili nyota wa Ufaransa na si mwingine ni Kylian Mbappe. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Hispania, meneja mpya wa Chelsea Xabi Alonso ndiye ameomba klabu hiyo kumfuatilia kwa karibu Mbappe mara baada ya uhusiano wake na Real Madrid kuanza kuganda. Alonso na Mbappe walifanya kazi pamoja kwa muda mfupi pale Bernabeu mwanzoni mwa msimu huu kabla Alonso kuondoka Januari 2026, na anatajwa kuwa na uhusiano mzuri ndani na nje ya uwanja. Mbappe mwenyewe anatajwa kutaka kucheza ligi kuu ya England, na chanzo cha Gazeta Express kinaripoti kuwa Chelsea ndiyo timu inayoibuka kama mpendo zaidi kati ya klabu chache pale EPL zinazoweza kumudu mishahara yake. Ripoti zinaongeza kuwa mmiliki wa Chelsea Todd Boehly tayari amewasiliana na mama yake pamoja na wakala mzaji huyo Fayza Lamari kueleza nia yao kubwa ya kumpata nyota huyo Stamford Bridge. Hata hivyo, Real Madrid bado anasema hawana nia ya kumuuza Kylian Mbappe licha ya nyakati ngumu anazopitia pale Bernabeu. Fabrizio Romano amesisitiza kuwa hakuna mazungumzo yote ya kuuza mshambuliaji huyo msimu huu. Mbappe mwenyewe amekuwa akipata presha kutoka kwa mashabiki na hata amekosana na baadhi ya wachezaji kama Jude Bellingham ndani ya kambi. Kwa sasa dili hili linabaki kwa uvumi, lakini kuwepo kwa Xabi Alonso na uhusiano wake wa Chelsea pamoja na Mbappe kumefungua mlango mpya kwa tetesi zinazoendelea kukua. Je, unadhani Real Madrid watakubali kumuuza Kylian Mbappe na Chelsea itakuwa chaguo sahihi kwake? Tuandikie maoni yako kupitia channel yetu YouTube as Jecha Media. Bye bye.